فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, kuna rafiki yangu amefanya dhambi ya zinaa. Sasa nimemshauri kuwa afanye toba, lakini anasema kwamba kuna watu wamemwambia hata akifanya toba haikubaliki chochote mpaka zipite siku 40. Je, nini usahihi katika swala hili? Aljawab: الزنا محرم شرعا، فقد حرمه الله سبحانه وتعالى في كتابه، وحرمه رسول الله صلى الله عليه وسلم في سنته، ونص الإجماع على حرمة الزنا. Jawabu ni kwamba kwanza kabisa zinaa ameiharamisha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu, na ameharamisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sunna zake, na ibara ya maulama kwa makubaliano yao wote inataja juu ya uharamu wa jambo hilo, na bila shaka midhali uharamu huu umethibiti kwa njia ya Qur'ani na Sunna, ijma'i haina njia isipokuwa ni kuthibitisha yale ambayo yamethibitishwa na Qur'ani na Sunna. Wa ma'a dhalik fa inna Allah azza wa jalla ja'ala baba at-taubati maftuhan ma lam yakun hunaka ahadu al-umuri allati tahjubu baba at-taubati. Pamoja hayo, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia na kufanya kuwa mlango wa toba uko wazi, midhali haijatokezea kuwepo alama ya kuashiria kufungwa mlango huo wa toba, na midhali yuko katika hali ya uhai na yuko katika hali ya kuwa anafanya jambo kwa irada yake, hakukuwa na dharura ya kufanya kwamba lazima atubu kwa sababu ya dharura nyingine iliyokuwa si nafsi yake kujuta. Fa innahu alayhi an yatuba ila Allahi azza wa jalla ajilan wala yusawwif fi tauba. Kwa hivyo anatakiwa huyo afanye toba kwa haraka na wala haitakiwi kuchelewesha kufanya toba. Wa amma da'wa mururi 40 yawman liajli qabuli taubatihi fahadhihi da'watun mash'umatun madhmuma wa ghairu sahihatin abadan. Na ama dai la kusema kwamba toba haitokubalika, haitosihi mpaka zipite siku 40 tokea kufanya dhambi hiyo, hiyo ni hoja inayochukiza na ni dai ambalo lile uongo na lisilopendeza wala halikuthibiti, si dai sahihi. Hakuna uthibitisho wowote katika uthibitisho lolote katika hayo, kwa sababu hayo ni madai yaliyokuwa hayana ilmu yoyote wala hayana ushahidi wowote, bali mlango wa toba uko wazi. Walidhalika dhakara Allahu azza wa jalla fi surati al-Furqan fi al-ayati 68. Allah mtukufu katika surati Al-Furqan aya 68 ameelezea sifa za wale watu wema, akasema subhanahu wa ta'ala ya kwamba walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama. Atafsiri aya ni kwamba amesema Allah subhanahu wa ta'ala kuwaelezea wale watu wema ni wale ambao, yani wale ibadur rahman. Imeanzia kule katika kutaja watu ambao ni ibadur rahman, ni waja wa Mwenyezi Mungu mwenye huruma, ambao sifa zao ni kadhaa zimetajwa katika mtiririko wa aya hizo katika Surat Al-Furqan, lakini ikafikia kutaja pia sifa yao ni kwamba ni na wale ambao au na wale wasiomuomba Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu, maana hawafanyi shirki wala hawaui nafsi aliyoiharamisha Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa haki, wala hawazini, yani hawafanyi uzinifu. Hao ndio waja Mwenyezi Mungu wa kweli hao. Kisha akasema waman yaf'al dhalika yalqa athama, Na atakayefanya hayo, yani moja katika hayo au hayo yote, almuhimu kwamba akifanya lolote katika hayo, huyo atapata madhara. Yudhaafu lahu aladhabu yawma alqiyamati wa yakhludu fihi muhana, atazidishiwa adhabu siku ya Kiyama na atabakia humo akidhalilika katika moto, katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini juu ya hayo, juu ya kuwa hao hawakufanya hayo, na atakayefanya hayo atapata adhabu kali siku ya Kiyama na kudhalilika katika adhabu. Lakini akasema ya kwamba illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima, isipokuwa atakayetubu, kwa maana hawatofikwa na adhabu wale ambao watakaotubu. Maana toba ya kweli kwa masharti yake ya toba. Atakayetubu na akaamini na akatenda vitendo vyema, basi hao Mwenyezi Mungu atayabadilisha maovu yao yawe mema, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu, yani mwenye huruma. Kwa hivyo huruma ya Allah iko wazi katika aya hii ya 70 kwamba isipokuwa mwenye kutubu na akaamini na akafanya matendo mema. Kwa hivyo ili kubalika toba yake huyu ni kutekeleza masharti haya. Pamoja masharti katika fatwa za maulama na ijma ya maulama imeeleza, miongoni mwayo ni al-iqla'u min adh-dhanbi, ni kujivua ile dhambi yenyewe, wanadamu, na kujuta, walazmu ala adami al-audati ila mithlihi, na kuweka maazimio, makusudio ya kwamba hatorudia dhambi hiyo au dhambi mfano wa hiyo. Kwa hivyo akifanya hayo basi toba yake inakubalika. Walquranul Karim lam yashtarit yawma at-tauba, Qur'ani tukufu haikuweka sharti siku ya kutubu kwamba hiyo siku ya 40 au 41. Ni kutubu moja kwa moja, hakuna sharti la wakati katika toba. Na hiyo ni makosa makubwa wanasema watu. Na pia kuna uzushi mwingine kwamba hata akikoga janaba lake haliondoki mpaka 40 malize. Hiyo pia ni kauli batil, bali akiitoharisha anakuwa ni tahir kwa wakati ule tu baada ya kujitoharisha, na wala si lazima kusubiri siku 40. Juu ya kufahamu ya kwamba zinaa ni dhambi kubwa na ni uovu na ni njia mbaya, lakini toba inafuta dhambi iliyofanyika. Kwa hivyo afanye toba kwa haraka, asisubiri siku 40, na mauti hayamsubiri yeye. Akifa bila ya toba amekufa katika hasara kubwa sana, anakwenda kwa Mola wake hali kuwa ule moyo wake si moyo uliosalimika. Na Allah mtukufu ameweka ahadi ya kwamba siku ya Kiyama haitomfaa mtu chochote katika mali zake au watoto wake isipokuwa atakayekwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala na moyo uliosalimika. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Kwa hivyo fa alayhi bitajili taubati, analazimika kufanya haraka kutubu. Wala yasma ila kalami safasi fi nnasi, wala sisikilize maneno ya watu waliokuwa ni wepesi, waliokuwa ni wapuzi katika kufahamu sheria, na wanasema yale ambayo hakusema Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala alam.